Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori safi ambayo tunakuletea mezani ni kuhusiana na timu ya soka ya Yanga. Fahamu kwamba timu ya soka ya Yanga kwa sasa ipo chini ya uwekezaji ama ipo chini ya usimamizi wa chapa ya GSM. Chapa ya GSM tunaona ni moja kati ya kampuni ambalo linawezesha klabu ya soka ya Yanga kupata wachezaji wazuri kwa maana ya usajili, pia inawezesha kuwalipa wachezaji na kuwafanya wachezaji wa Yanga waishi vizuri katika klabu ya soka ya Yanga. Fahamu kwamba siku ya leo tutaenda kukuletea listi ya wachezaji wapya katika kikosi cha Yanga. Pia tutaenda kukuletea listi ya wachezaji ambao wanaachwa na kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. Tunaona Yanga ni timu ya wananchi. Pia Yanga ni moja kati ya timu ambayo inaongoza kwa kuchukua vikombe vingi sana katika ligi kuu nchini Tanzania, ikiwa imechukua vikombe mara 27, na hii kutokana na kuwa na wachezaji wazuri na kufanya timu hiyo kupata mashabiki wengi katika nchi ya Tanzania. Pia tunaona timu hiyo kwa sasa imesuasua kidogo, lakini kutokana na issue ya kusuasua, basi Yanga wanataka kufanya usajili makini kuhakikisha wanafanya vizuri katika ligi kuu ya mwaka 2020 2021, yani tunasema msimu mpya. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga kwa sasa kuna wachezaji wao wapya na kuna wachezaji ambao wataachwa, na leo tutaenda kukuletea kanasi hapa hapa, na kama unaikubali timu ya soka ya Yanga basi gonga like hapo chini. Pia kama unaikubali ligi kuu nchini Tanzania gonga like hapo, kwa sababu ni moja kati ya ligi ambazo zinafanya vizuri sana barani Afrika. Tumeona pia ni moja kati ya ligi ambayo ni inapendwa na mashabiki kwa sababu ya ushindani wake kati ya timu ya soka ya Yanga na Simba. The way zikikutana basi hiyo ni Kariakoo Derby. Bwana, fahamu kwamba siku ya leo tunaenda kukuletea listi ya wachezaji wapya katika klabu ya soka ya Yanga, pia wachezaji wanaosepa. Na kama kawaida basi ngoja tuende tukaanze na wachezaji wapya katika kikosi cha Yanga. Moja kwa moja basi mchezaji wa kwanza ambaye atasainiwa na Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Sure Boy. Sure Boy watu wengi wanafahamu kwamba ni Sure Boy, lakini jina lake halisi ni Abubakar Salum, ambapo huyu ni mzaliwa halisi wa Tanzania na anacheza katika klabu ya soka ya Azam inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Tunamwona Sure Boy ni moja kati ya viungo ambao hawapati namba sana katika klabu ya soka ya Azam. Kutokana na kitendo hiko basi tunaona mwamba huyu wa Kitanzania ambaye anasifika sana kwa kupiga makombora ama kwa kupiga mashuti, basi anaweza akajiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa sababu ni mmoja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri na klabu ya soka ya Yanga inamtaka. Naye pia Sure Boy amethibitisha hilo la kusema kwamba kinachosubiriwa tu ni usajili ufunguliwe ndipo ataweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Yanga. Huyo si mwingine alikuwa ni Sure Boy ambaye anawindwa vikali na klabu ya soka ya Yanga. Ukiachana Sure Boy, basi mchezaji mwingine ambaye anawindwa vikali na klabu ya soka ya Yanga ambaye anaweza akasaini ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Unavyoambiwa beki huyu kisiki kutokea kule Coastal ya Tanga ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Ukiachana issue ya kufanya vizuri, basi tumemwona ni mmoja kati ya mabeki ambao wameingia katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania akiwa ana umri mdogo na ameweza kuaminiwa kucheza namba ya nyuma pale. Bakari Nondo Mwamnyeto tuliona mara ya kwanza alihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini wakashindwana kwenye mambo ya maslahi, na ndipo mchezaji huyu kwa sasa amehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Na moja kwa moja kabisa wakala wake amethibitisha na kusema kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa dau la shilingi milioni 130 za Kitanzania, na Yanga wako tayari kutoa fedha hizo kwa ajili ya kuhakikisha wanampata Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu wanaamini kuna baadhi ya mabeki pale watastaafu kutokana na umri kwenda. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto kutokana na kiwango alichokionyesha basi atafaa kufiti pale namba ya nyuma. Huyo si mwingine alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ana umri wa miaka 24, raia wa Kitanzania anayecheza katika klabu ya Coastal ya Tanga. Ukiachana huyo basi tunamuona mchezaji mwingine ambaye anaweza akarudi, ambapo huyu si mwingine kana kumwongelea mchezaji yule wa Kiruanda, Kinyarwanda ambaye anafahamika kwa jina la Hamisi Tambwe. Hamisi Tambwe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakumbukwa sana kwa mazuri ambao aliifanyia klabu ya soka Yanga kabla kukimbilia Uarabuni, na baada ya kukimbilia kule Uarabuni mkataba wake ukaisha. Kwa sasa yupo nchini kwao kule, na moja kwa moja kabisa unavyoambiwa Hamisi Tambwe amehusishwa vikali kurudi katika klabu ya soka ya Yanga. Naye mwenyewe kupitia waandishi wa habari walipomfuata akasema kwamba Anarudi Yanga na anaamini kwamba ni moja kati ya klabu ambayo imemfanyia makubwa sana, kwa sababu kipindi yuko pale walibeba makombe matatu, yani walichukua ligi kuu mara tatu mfululizo na aliweza kupata umaarufu, ndipo akaenda Uarabuni. Kwa hiyo anakwambia ni moja kati ya klabu ambazo zilimpa umaarufu sana Amissi Tambwe. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho cha Amissi Tambwe, basi Amissi Tambwe ameamua kurudi katika klabu ya soka ya Yanga. Huyo si mwingine alikuwa ni Amissi Tambwe ambaye anasifika sana kwa kushinda magoli ya vichwa. Kiachana na Amissi Tambwe, basi mchezaji mwingine ambaye anatua katika klabu ya soka ya Yanga, huu si mwingine ni Ali Niyonzima. Ali Niyonzima ni mmoja kati ya viungo hatari sana katika nchi ya Rwanda, ambapo huyu anacheza klabu ya Rayon Sport na timu ya taifa ya Rwanda. Kwanza ukimwangalia physical appearance yake ni jamaa fulani hivi, ana umbo refu, pia anaweza kucheza mipira yote, yani mipira ya kichwa, pasi fupi, pasi ndefu, zote anapiga. Kwa hiyo unaambiwa Ali Niyonzima ni chaguo la kwanza kabisa la kocha Luc Eymael, kocha mkuu wa timu ya soka ya Yanga, ambapo katika daftari lake la usajili basi Ali Niyonzima ni mmoja kati ya viungo ambao amewapendekeza na anatamani sana waje. Lakini unavyoambiwa issue imekaa hivi kwa Ali Niyonzima. Ali Niyonzima tayari ameachana na klabu ya Rayon Sport kutokana na issue za kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu wakala wake mwenyewe alithibitisha na kusema kwamba mchezaji huyo anawindwa vikali na klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, na tayari makubaliano yameenda fresh. Kinachosubiriwa tu ni ligi kuu nchini Tanzania kuisha na ndipo usajili ufunguliwe na mchezaji huyo ataweza kumwaga wino rasmi kwa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Tunamwona Ali Niyonzima mwenyewe pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaipenda sana nchi ya Tanzania, na alishafunguka na kusema kwamba moja kati ya klabu ambazo anazipenda ni klabu ya soka ya Yanga, na anatamani afike na anatamani kuja kucheza. Ukiachana Ali Niyonzima basi mchezaji mwingine ambaye amehusishwa vikali na tayari ameshamwaga wino, kuna status zinasema kwamba amemwaga wino wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Usi mwingine ni Tuisila Kisinda. Moja kati ya vitu ambavyo vinakonvinsi Yanga kumsajili Tuisila Kisinda ni kutokana na sakata la Morrison. Tunamwona Tuisila Kisinda anacheza namba moja pamoja na Morrison, lakini Morrison ameanza kuleta usumbufu fulani hivi. Kwa hiyo nakwambia Tuisila Kisinda tayari ameweza kumwaga wino wa kuitumikia Yanga miaka miwili. Huyu raia Tuisila Kisinda anacheza nafasi ya winga, pia anaweza akacheza kama kiungo. Na ukiachana hiyo basi anacheza klabu ya AS Vita ya kule Kongo na ana umri wa miaka 20 na ni raia wa Kongo kabisa huyu Tuisila Kisinda. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mawinga wasumbufu sana, yani huyu ukimweka na beki wako kama beki hatakuwa ana umakini wa kumkaba, basi kiungo huyu anaweza akacheka na nyavu mara nyingi, kwa sababu wanachosifiwa kwanza ni mdogo dogo kiumbo, lakini ana sifa. Tunaona Balala Morrison ana umbo dogo lakini ni msumbufu, anaweza kupanda juu ya mipira, lakini kwa Tuisila Kisinda yeye apande juu ya mipira, yeye anajua kufunga sana. Yaani winga lakini anakuwa kama winga mshambuliaji fulani hivi, ana score sana. Kwa hiyo katana Tuisila Kisinda ambaye inasemekana kwamba amesajiliwa kwa dau la shilingi milioni 130 na kumwaga wino wa miaka miwili katika klabu ya soka ya Yanga. Basi unavyoambiwa mchezaji wa mwisho ambaye klabu ya soka ya Yanga inasemekana kwamba na tayari tumeona mchezaji huyu ameweza kuvaa jezi za Yanga akiwa nchini kwake Rwanda. Huyu si mwingine ni Eric Rutanga. Eric Rutanga ni captain wa Rayon Sport, lakini mchezaji huyu amemaliza mkataba na klabu hiyo. Tuliona kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na ndugu yake, na ndugu yake aliweza kuvaa jezi ya Yanga ambayo inaonyesha chapa ya GSM, na inaposemekana kwamba beki huyu ana umri wa miaka 27, amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 1992, na huyu ni captain wa Rayon Sport Eric Rutanga. Tumeona katika timu ya taifa ya Rwanda anacheza, ni moja kati ya mabeki hatari sana, anacheza namba 3. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake kucheza namba 3, basi klabu ya soka ya Yanga ambapo namba 3 kwa sasa inaundwa na mchezaji anafahamika kwa jina la Jafari Mohamed pamoja na Adil Salum, basi wameamua kutafuta mbadala ambaye ni Eric Rutanga, na inavyosemekana kwamba mchezaji huyu tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia Yanga miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 150 za Kitanzania, na mchezaji huyu kinachosubiriwa tu ni usajili ufunguliwe na ndipo aweze kuja katika ligi kuu nchini Tanzania. Basi hiyo ndiyo listi ya wachezaji ambao Yanga kwa sasa wameonyesha nia kubwa sana ya kutaka kuwasajili, na moja kati ya wachezaji hao inasemekana kwamba wameshasajiliwa, lakini kama kawaida basi ngoja tukuletee listi ya wachezaji ambao wanasepa ama wanaachwa katika kikosi cha Yanga. Tunajua kila msimu lazima kikosi kifanye maboresho na kuna wachezaji wataachwa, japokuwa wengine wanaweza kuwa wazuri kutokana na ishu ya maslahi, basi wengine wanaweza kaondoka na wakabakia. Basi moja kati ya wachezaji ambao wanaongozwa ama wachezaji wanaosepa katika klabu ya soka ya Yanga, huyu si mwingine ni Yikpe Mnyamani. Yikpe Mnyamani ni mmoja kati ya raia wa Kigana ambao tuliona alisajiliwa dirisha dogo la usajili mwezi Januari, lakini kutokana na kiwango chake alichokionyesha tumeona mashabiki hawajapendezwa naye. Tuliona mpaka kupelekea mashabiki kuleta fujo wakitaka Yikpe atoke, wakitaka Yikpe afukuzwe, na ni mmoja kati ya usajili ambao ulifanywa na mwalimu anaofahamika kwa jina la Charles Boniface Mkwasa ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya soka ya Yanga kabla ya kuja Luc Emery. Kwa hiyo kutokana na usajili huo basi inasemekana kwamba usajili huo umeenda kombo na wachezaji wa timu ya soka mashabiki wa timu ya soka ya Yanga hawataki masiara kabisa, wanataka Yikpe aondoke. Kwa hiyo basi tunaona Yikpe kutokana na sakata hilo yeye mwenyewe afurahishi na maisha ya Jangwani, kwa hiyo anaweza akaachana na klabu hiyo. Pia ni mmoja kati ya mastreka ambao wanashambulia sana, ana umbo zuri na anajua kujiposition na ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanaweza kapata timu popote pale. Kwa hiyo Yikpe anaweza akaachwa na klabu ya soka ya Yanga. Ukiachana Yikpe basi kuna mchezaji anafahamika kwa jina la Adeyum Salum. Adeyum Salum ni mmoja kati ya mawinga ama ni mmoja kati ya mafulbeki ambao wanaweza wakashambulia kama mawinga, yani anacheza namba 3 lakini sometimes unaweza ukamuona kama namba 11. Kwa hiyo kutokana na ujio wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Rutanga basi Adeyum Salum anaweza akaondoka akaenda kutafuta timu nyingine, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza namba 1 na Eric Rutanga pamoja na Jafari Mohamed, lakini kwa sasa tunaona Jafari Mohamed anatumika sana kuliko Adeyum Salum. Kwa hiyo kutokana na kitendo hiko basi mchezaji huyu anaweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Ukiachana issue hiyo basi tunaona mchezaji mwingine ambaye anaaga Jangwani, huyu si mwingine ni mkongwe Kelvin Yondani. Kelvin Yondani ni mmoja kati ya wakongwe sana katika ligi kuu nchini Tanzania, lakini kwa sasa umri umeenda. Tunaona kwa sasa hivi haaminiwi kama zamani, na mmoja kati ya wachezaji ambao wanaaminiwa pale katika klabu ya soka ya Yanga ni Saidi Juma Makapu pamoja na Lamine Moro. Hawa wanacheza nafasi ya 4 na 5, lakini kwa upande wa Kelvin Yondani baada ya kusemekana kwamba alichoma choma hapo nyuma, lakini ni mambo ya mipira, lakini baada ya kuchoma hivyo mashabiki wamechoshwa na kiwango chake. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo basi na mkongo huyu ambaye ana umri wa miaka 35 anaweza katandika daruga akiwa na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unapoambiwa Kelvin Yondani habari yake inaweza ikaisha msimu huu. Ukiachana na issue hiyo basi ni kwamba mchezaji mwingine ambaye amekuwa ni pasua kichwa, huyu si mwingine ni Papi Kabamba Shishimbi. Papi Kabamba Shishimbi inaposemekana kwamba alisaini mkataba, lakini kuna taifa za chinchizi inasema mchezaji huyu hajasaini mkataba, na tuliona kipindi cha nyuma alihusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unapoambiwa mchezaji huyu anaweza akachana na miamba hiyo ya Jangwani na kutafuta timu nyingine kutokana na issue ya maslahi. Kwa hiyo huyo si mwingine alikuwa ni Papi Kabamba Shishimbi. Kachana na Papi Kabamba Shishimbi, mchezaji mwingine ambaye anawindwa vikali, ambaye amesumbua sana na ambaye ametesa sana katika klabu ya soka Yanga, huyu si mwingine ni Bernard Morrison. Ifahamike kwamba mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana mafanikio mazuri sana katika klabu ya soka ya Yanga, lakini ukiachana na issue hiyo tumeona amehusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wasumbufu sana, yani wamekuwa wasumbufu mpaka wasumbufu tena, na klabu ya soka Yanga ikapelekea kutaka kuvunja mkataba naye. Pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao inasemekana kwamba amechoshwa na tabia za pale Jangwani na anataka kutafuta maisha mengine. Yeye mwenyewe amesema kwamba tuliona kulikuwa na sakata kwamba alisema amesaini miaka mingine miwili Jangwani alisema, lakini yeye mwenyewe kupitia waandishi wa habari akakanusha na kusema kwamba hajasaini. Na usumbufu wa Morrison umeanza baada ya kupokea ofa nyingi kutokea kule Uarabuni. Kuna baadhi ya timu zikitaka kumsajili kwa dau la shilingi milioni 900 za Kitanzania. Pia tumeona usumbufu umekuja tena mchezaji huyu mwenyewe akisema kwamba amepewa kiasi cha pesa na timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo basi Morrison anaweza kaondoka Yanga kutokana na issue ya pesa, akaenda kutafuta maisha mengine, kwa sababu wanavyokuambia mchezaji hana sehemu ya kukaa, popote ambapo anaweza kwenda basi ataweza kutua. Kama kawaida basi ulikuwa nasi sambamba ambao tumekuletea kipindi hiki ambacho kimeenda kuletea list ya wachezaji ambao watakuwa ni wachezaji wa timu ya soka ya Yanga, yani wachezaji wapya na wachezaji ambao watasepa, yani wataachana na klabu ya soka baada ya msimu huu kumalizika. Tudondoshe maoni yako hapo kama ulikuwa sambamba nasi, tuambie unataka mchezaji gani aondoke, tuambie kama ni Morrison, kama unataka mchezaji gani, kama Papi Kabamba Shishimbi, kama unataka David Molinga, kama unataka mchezaji anaofahamika kwa jina la Yikpe, ama kama unataka mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Mtoto aondoke. Tudondoshe hapo kwenye session ya maoni. Pia unashauri vipi uongozi wa Yanga kwa kuhusiana na wachezaji wanaosumbua sumbua? Tudondoshe hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.